Hawa ng'ombe ni mengi mno, hawa kisasa. Kienyeji sana sana ukikuta ng'ombe ambayo yuko vizuri labda lita 2, lita 1 na sehemu. Ng'ombe ambayo yuko vizuri ametunzwa. Lakini hao ukimtunza sana kwa asubuhi tunaweza katoa lita 10 au lita 8. Kuwapata kwa kweli ni wagumu. Kumpata ni vigumu kwa sababu kwanza huku ni wachache. Kwa mfano kama eneo tu la hapa kijijini sana sana nao ni mimi peke yangu. Nilinunua tu kwa jamaa kutoka Shinyanga. Aliniuziaga huyu ndo alikuwaga ndama huyo mkubwa nayemuona huyo. Akaniuzia kwa mdogo hajafikia kama huyu mwingine alikuwa hajafikia. Ndo nikamnunulia.
Nitauza hizi, nitapunguza ili nipate hata ingalau hata wangapi, watatu wale wa kitaalamu, hao ndio nitaenda nao. Baadaye nikiona kwamba wananipa maslahi sana, na watoa wale wa kienyeji na baki nao hao hao.
Anza kufikiria walio wengi wananiuliza wapate ng'ombe niwauzie. Wananifuata wenyewe. Na baadhi ya watu nimeshawauzia. Nimeuza kama wawili. Wameniinua kwa mfano kama pale nyumbani, yani mahitaji yote ya watoto, shule, hizi gharama ndogo ndogo zote ni hawa natumia. Maziwa nauza kama ni mahitaji ya shule madogo madogo, hata yale mahitaji makubwa. Wameshaniinua kwa kweli. Niko vizuri pale, yani hata mimi nashukuru mno. Mimi nawashauri tu wajaribu tu na wenyewe kufikiria, kwa sababu huku kwetu walio wengi wameshazoea wa ng'ombe waku wadogo wadogo hawa. Sasa hapa wanaponiona mimi niko hivi, waona kama natumia gharama kubwa, kumbe hamna. Sababu baadaye mara nawafuatia chakula kingine, kuwabadilishia, kuwatunza kabisa kwa mwezi huwaga haipiti shilingi 10,000, kwa sababu huwaga nikichukua pumba za shilingi 10,000 zinamaliza mwezi.
Nukta TV,